Leo tutaondokea hapa wawasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia mwanadamu wazazi wake wawili kuwafanyia ihsani, kuwafanyia ihsani. Tuliwahi kusema siku za nyuma, sisi kwa wazazi wetu tunatakiwa tuwafanyie ihsani. Ihsani maana yake nini? Antabudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Ihsani ile ya kwa Mungu ile, ihsani ile kwamba unapokuwa katika ibada basi kuwa kana kwamba Mungu unamuona, na ukitokuwa wako hayyan wa maitan. Jamani, nisikizeni vizuri leo, nataka nikae hapo kidogo. Moja katika matatizo tuliokuwa nayo sisi hatuwafanyii ihsani wazee wetu, hatuwafanyii ihsani. Sisi tunawatii, ndio tumejitahidi sana, tuna watii. Walidi, nataka kitu fulani, unafanya ile ni taa, lam yakun ihsanan. Ile nini? Taa ni tendo lako baada ya amri yao, kile unachokifanya baada ya wao wamekuamrisha, ile inaitwa nini? Taa. Mwenyezi Mungu anataka uende mbali zaidi yako. Maana yake nini? Usingoje wakuamrishe. Kama ulivyokuwa wewe mdogo, hawakusubiri uwaambie na uwaamrishe au waombe. Muda wote walivyokuzaa wewe walikuwa wanajua kwa umri huyu huyu anahitaji hiki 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 kwa wakati husika, walikufanyia. Umesema hukusema, umesema. Na wewe kwa wazee wako hali iwe ni hiyo, wamesema hawakusema. Wewe ukiamka asubuhi ujue baba yangu au mama yangu anahitajika jambo fulani na mimi ndio wa kulifanya. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tuinyanyushe mikono. Nani tumefanikiwa kwa hilo? Tuko huku wazee wako Dodoma leo wiki hujampigia hata simu. Unatakiwa uwe hivyo. Sikwambia kifa sasa, ndo kila siku mkumbuke mzee kwa dua, kila siku ukiamka asubuhi, kila siku. Na ndio maana watu wakitwarika wakakwambia kama unashindwa hivyo muombe dua katika kila adhana. Hebu tusomeni dua ya adhana. Allahumma rabba hadhihi Ukishafika hapo sema mara tatu, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli, kisha warhamhuma kama rabbayani saghira. Sema hayo, kisha unajimalizia mwenyewe, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muafata ad-daima fi dini wad dunya wal akhirah. Tusemeni inshallah. Hii wametusaidia. Unamkumbuka kipindi kile unaposikia neno Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, wakati huo unaitwa kwa nani hapo? Kwa Allah. Basi kipindi kile kile kumbuka na wazazi wako kwenye ile dua ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athu maqama mahmuda alladhi wa'atahu ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li waliwalidayya, ay rabbi ighfir li waliwalidayya, rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semeni inshallah. Wazee wetu hao wakiwa wako hai, wamekufa, fanya hivyo. Umeelewa? Mmoja katika mashekhe aliyowahi kunilea mimi akanambia pia kwenye atahiyatu pamoja pale unaruhusiwa kuomba mambo mengine, sio? Baada ya tahiyatu Attahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi, mbele ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, kama mpaka mwisho. Utaleta dua zako kabla hujatoa salamu, sema rabbi ighfirli wal walidayya, rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani, mpaka mwisho. Wanasema ukidumu na hayo riziki yako haikatiki. Huwi na matatizo ya kitu kinaitwa aklalama. Utasumbuliwa na mambo mengine makubwa makubwa, lakini riziki, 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 mkate, kipande cha muhogo, chips, unatamani kutafuna bigijii pia upati, we una matatizo na wazee wako. Umenielewa? Haya, tuchukueni mithaki. Hayo ndio maisha tunaambia, na maana ya kuja katika darasa kama hizi, uondoke na vitu kama hivyo ukaviishi. Utavifuatilia humo katika vyombo vya habari, huwezi. Mursalina yupo, Sheikh Athmani yupo, vijana madrasa, usione haya. Sheikh alisema maneno pale kadha kadha kadha, mimi sikuyajua yale, hebu niandikie yale. Andikiwa ukayaishi haya maneno, ukayahifadhi kama tulivyoyahifadhi, alafu uone hivi ninavyosema na utakavyoanza kusema wewe, nani alikuwa anachelewa. Ugali, ugali utakuwa mwenyewe tu unasema nitakula baadaye, lakini upo. Si ugali na kisamvu na pombo, unakubadilisha badilisha bilinganya kidogo, huo upo tu. Lakini leo dhiki tulizokuwa nazo duniani, matatizo, tabu yake moja kubwa ni hiyo, wazee tumewaacha. Wakiwa hai tunasubiri watuamrishe ili tuwatii tena tutakavyo sisi. Wakifa ndo hatuwataki tena, tunajisemea mimi sinitanie bwana, nishamaliza tena, kuanzia leo usiniguse, nishazika wazee wangu wote. Mtu anaona fahari siogopi mtu yote, nishawazika wote, niko mwenyewe. Au uko mwenyewe? Wapo mmoja anamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anambia ya Rasulullah, mzee wangu amekufa, hal baqiya li min birrin abarrahuma, je, imebaki sehemu ya wema ni wa kuwafanyia? Akasema naam, ndio. Akaanza kumhesabia, kuwatakia msamaha, kuwaombea Mungu, umeelewa, kuwaleta istighfari, kuwaombea Mungu, kuendeleza aliokuwa akiyafanya. Simeeleweka? Ipo hadithi sahihi kabisa. Mtu kisha kufa kamwendea, kauliziwa kwa Mtume, Mtume mfanyie kila kitu sallallahu alaihi wasallam, mfanyie tena, nenda hata kwa wale rafiki zake. Kama ulikuwa unajua baba yako au mama yako alikuwa na rafiki yake huko Mbagala huko, panda bodaboda, nenda siku moja angalau kwa wiki, da, umekuja mama, nimekuja, shikamoo. Utamuona atakavyokupokea. Walidi, wewe umekuja, umenikumbuka mwanangu? Nimekukumbuka mama, habari ya siku nyingi, unisamehe, sio tena kwa sababu ule mzee kaondoka, basi usijali. Naye anakufanyia dua, wewe huku mambo ganda la ndizi. Nikisema ganda la ndizi tunaelewa? Kama dukani unauza, kama daladala unapakia, kama msikitini Mursalina tena watu wakishatoa salamu wanakuonaona. Lakini Mursalina nao nilienda naye siku moja kwao Kondoa. Bwana, huwezi kuamini, njia haijui. Mpaka nikamwambia bwana, basi Mursalina mtafute mmoja huku mimi uniozeshe, tuwe tunakuja kuja. Wallahi hapa Kondoa tumekwenda huku huku mpaka dereva wangu akachoka, bwana wewe mafuta yataisha. Nikamwambia Mursalina, hujakuja wewe siku nyingi huku. Jamani, muendeende kwenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dawu mardhakum biaqaqiri ardhiha, dawu mardhakum biaqaqiri ardhiha, watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi ya kwao. Hadithi ina maana nyingi sana. Watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi.
Sometime unakaa kaa hapa nenda Lushoto kidogo wakakuone, si ndio kwenu? Oh, hujai kwenda Simiyu siku zote, unatafuta tu upati. Hata huko mpira wakati mwingine unacheza unacheza unapiga pasi, leo unaamua tucheze 4-4-2 inagoma, 4-4-3 unagoma, mwisho unarudisha mpira kwa nani? Kwa kipa, anadunda dunda na kupangeni, anapanga yeye mipango ya kocha nje, inakufa inakuja mipango ya nani? Yake wewe sikiza, weka hapo, alafu anakutukana kidogo, wewe nani? Alafu anakuanzia, mnasawazisha. Msalie Mtume Muhammad. Huo mpira kuna kusawazisha. Je, maisha yasawazishe maisha yako kwa kurudi nyumbani kidogo, sawa? Rudi nyumbani, upepo wa nyumbani dawa. Wenyewe Waswahili wana maneno yao, unaweza kuona kama haya na mpango, lakini ndo dawa marwakum. Rudi kilipokatikia kitovu chako japo kidogo, wakakuoneone. Wakikuona wale wazee wanakubuharia, yani wanakufanyia, wanakubariki, nenda mwana, nenda, watakuchinjia kikuku kidogo, kama sisi kwetu watakupa pepeta au bwimbwi. Ukija huku maisha mapya, unafanya kazi yako. Huko Dar es Salaam natafuta tu, natafuta tu, mwisho unatafutwa wewe kwa sababu huonekani. Mwisho tena wakuja kwamba shekhe, bwana mimi watu wanioni, kwa sababu wewe hawakuoni nyumbani. Sawa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, fanyeni ihsani kwa wazee, fanyeni ihsani. Usingojee mzee aseme, mfanyie kabla hajasema. Na akikuamrisha fanya mara mbili, akikuamrisha fanya mara mbili. Mathalan nikakwambia nifulie nguo yangu, basi ifue pamoja na kuipiga pasi, na kama una vinyunyu kidogo piga kidogo na nini hapo. Akikuamrisha, yani we nenda mbele, ile amri yake izidishe, ndio utakuwa umefanya ihsani. Sawa? Bwana, mimi nina haja ya shilingi 50,000, mpe 60. Ile 50 taa yake, 60 ile 10 ihsani. Msaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alafu unatafuta kodi za maisha. Hiyo ndio kodi ya maisha. Yaani wewe mfanyie kabla hajakwambia. Akikwambia fanya mara mbili, umemweza mzee. Sawa? Na hasa mzee akiwa mkorofi ndio nzuri. Hasa mzee akiwa huyu ndio mzuri sana. Maana kuna wazee wengine we, yani asubuhi tu anaanza, we Mursalina umezaliwa na nani? Mwambie na wewe babangu pia, na wewe babangu kipenzi. Usiseme na wewe tu, utamuudhi. Umeona ujeuri huyu? Aya, nitajamie wewe tu, wewe tu. Huyo ndo mzuri huyo. Yaani kadiri mzee akiwa mkorofi sana, wewe sema alhamdulillah. Usije kusema ah, umefeli. Na wala usimhadithie mtu kwamba babangu mimi mtihani. Aya, mtihani ukweli, lakini baki nao wewe mwenyewe, nenda naye. Na wallahi sijui huko kwenu, lakini hata wazee wetu wa pwani hao, akifikia kiasi fulani anaanza ukorofi kusudi, kisha anakaa na wazee wenziwe, nataka nimuone leo yule namfanyia vile nimuone. Akikaa na wazee wenziwe huko, yani anafanya kusudi, alafu anasema nimuone. Sasa wewe muonyeshe akuone, akuone, usingojee. Sawa?
Karanga anakuwa kama yule karanga akanunuliwa, alafu akadai tena.
Visa viko vingi, muda hatuna. Tumeelewana? Huo mtu mmoja anaitwa Abul Aswad Ad-Dauli. Abul Aswad Ad-Dauli ni sahaba huyu, wengine wanasema ni tabi'i, lakini kauli yenye nguvu ni sahaba. Na Abul Aswad Ad-Dauli ndiyo mtu wa kwanza kutia nukta Qur'ani. Huo kurasa mwingine. Zamani Qur'ani ilikuja pasi na nini? Na nukta kabisa. Si kama mngeweza kusoma, yaani ungeweza kutofautisha B, T na F. B, T, F. B ina kitono kimoja chini, T Viwili juu, fe vitatu. Wakati inaandikwa huko mwanzo haikuwepo. Sijui mngewezaje nyie watu mlokuwa bize eh? Sijui mimi hata sema neno hayo. Tofautisha he jim na khe. He jim na khe. Sawa? Jim ina kitono kimoja tumboni, he bila bila. Sawa? Khe juu. Dali na dhali. Sawa? Re na ze, sin na shin, swadi na dhadi, twe na dhe, ain na ghain. Hapo fa na qaf. Alafu kuna kaf, lam, mim, nun. Nuni tumboni. Wau, he ya mwisho ye. Bwana, niwaambie ukweli, wakati wa mwenyewe Mtume Muhammad akikuwepo atakayetoa hata kimoja, lakini watu walikuwa wanatimka bila wasiwasi. Sio walikuwa wanajuaje wale? Tabarakal bwana. Tabarakal mimi ingekuwa baba baba ingekuwa Abul Aswad yeye ndo akaanzisha mambo ya nukta. Sawa? Lakini na hizo hizo nukta ndo akawa anazitumia kufanya ndio shikli. Nukta ikiwa nyuma kitu kingine, ikiwa juu kitu kingine, ikiwa mbele, na watu wakaweza mpaka alipokuja Khalil bin Ahmad al-Farahidi. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, yeye sasa ndo akaleta fataha, kisra na dhumma. Ilikuwa hakuna fatha a, akaweka alifu, akaitumia ile ile alifu. Ukiweka juu ni fataha, ukiweka chini ni kisra, alafu akatumia kijiwau kidogo, ukikiweka juu ndio dhamma. Huyo ni Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Aya, wewe sema kullu bidatin dhalala, tunakuacha hapo hapo. Si ndio kullu bidatin dhalala? Ndio wewe hapa sasa endelea na kullu bidatin dhalala yako. Alafu sasa ndio waingie motoni kullu dhalalatin finnari. Ndio kweli Khalili na fataha zake na kisira zake ndio anachomwa. Tuacheni kidogo. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumeelewana? Sasa sitaki kuzungumza mambo hayo. Huyu Abul Aswad Dauli, mlango wetu ni kuwatenda wema wa nani? Abul Aswad ad-Dauli siku moja aliwaambia watoto wake, laqad ana waqtu ihsanukum ilayya, hivi sasa umefika wakati wa nyinyi kunifanyia mimi wema wanangu. Kivipi? Anasema lianni qad ahsantu lakum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu, mimi niliwafanyia wema nyinyi, niliwafanyia wema mlivyokuwa wadogo na hata mlivyokuwa wakubwa, niliendelea kuwafanyia wema wanangu, na nilifanya wema kabla sijawazaa. Sawa? Mmoja akauliza, baba, udogo inawezekana umetufanyia wema, tulipokuwa watu wazima tumeona umetufanyia wema, iliwezekanaje kwako kutufanyia wema kabla hujatuzaa? Akasema, nilitulia, nilimtafuta mtu ambaye kwamba hatowaibisha nyinyi mkisema huyu ni mama yetu.
Salieni Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hamjasikia? Yani nilimtafuta mwanamke ambaye hamtoona vibaya nyie kusema yule ndo mama yetu, au watu wakisema yule pale ndo mama yao wale, nyie hamtoona vibaya. Nilimtafuta mtu kama huyo. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wema nini? Basi wakaelewa, wakawa wanamfanyia wema. Fanya wema kiasi hicho, usiwe kama wale watoto wa Mutanabi aliolalamikia mwenyewe akasema, inna baniya laliamu zahda mali ya min sudurihim min maudada. Inna baniya laliamu zahda, watoto wangu ni waovu wa kupa nyongo, hawanitaki. Mwaka sijapata habari zao, miezi miwili sijui walipo. Mali ya fi sudurihim min maudada, mimi katika vifua vyao sina mapenzi.
Jitahidi anytime. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Nendeni au twendeni sote sasa tukaishi na maisha ya ihsani kwa wazee wetu. Nimesema sana, inaeleweka vizuri eh? Ili kwa itusaidie sisi wenyewe. Pambana na mzee wako wa kiume au wa kike mpaka mnamalizana, anakuzika au unamzika. Yaani hasipatikane mtu ana nafasi zaidi ya watu hao wawili, nasema kuliko watoto wako. Hata watoto tanguliza sana hao. Una kidogo, ni wape watoto, ni mpe baba na mama, mpe baba na mama, anza hao. Ni sehemu ya kutatulia matatizo. Na ukitaka kulijua hilo, nenda kaangalie kile kisa alichohadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha wale watu watatu walioingia pangoni. Kuna watu waliingia pangoni kupumzika, Mungu akateremsha jiwe likaziba mlango walioingilia, ikawa hawezi kutoka kwa ukubwa wa lile jiwe. Wakaambizana, hakuna kitakachotuokoa hapa sisi isipokuwa kila mmoja ataje jema alilolifanya ambalo anahisi limempendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo iwe ni sababu ya sisi Mungu kutuhurumia. Inaeleweka eh? Wa kwanza akaanza na ihsani, akasema mimi nakumbuka siku moja, manake nilikuwa na desturi mimi nikitoka kwenda kufanya kazi zangu nikirudi na chakula, wa kwanza kuwalisha ni watoto wazee wangu, wakishiba kinachobaki ndo nakula mimi na watoto wangu na mke wangu. Siku moja nikachelewa kurudi, sababu kazi zake ilikuwa shamba. Nikachelewa kurudi, kufika nyumbani nikakuta baba kishalala. Baba natizama na mama kishalala, kabla sijawapa chakula chao nikasimama niwaamshe nisiwaamshe, nikagundua hawa ni wazee na wamechoka, lakini usingizi kwao ni starehe, ni mapumziko. Niwaache waamke wenyewe, niwape chakula chao. Wakati nasubiri waamke, watoto wangu wana njaa kali sana, wana njaa wengine wananing'ang'ania miguuni, wengine wananipanda kifuani, wanataka niwalishe wao kwanza. Nikawaambia hamli wala hamnywi hapa mpaka hawa vizie viwili hivi. Kwa desturi yangu nilikuwa nafanya iwe ile ile, sibadilishi, mpaka walipoamka alfajiri. Nimewatesa watoto wangu na mke wangu na mie mwenyewe. Akamwambia, Mwenyezi Mungu, ikiwa nimeyafanya yale kwa kutaka radhi zako, fungua jiwe hili, fungua. Wallahi Mtume anasema jiwe lilifunguka. Lili msalie Mtume Muhammad, jiwe lilifunguka kwa kiasi ambacho hawawezi kutoka tu, lakini lilisogea dan dan dan. Akaambia, jamani, mimi nilifanikiwa, bado nyie wawili. Mmoja akatoa kisa chake na binti wa ami yake, mwingine akatoa kisa chake na maumali wake. Hadithi ndefu na shaisema mara chungu mzima hapa. Mswalie Mtume Muhammad. Sehemu ya kwanza tunaitaka, kumbe taa na ihsani na kuwafanyia wema wazee ni sehemu kubwa itakayotupelekea sisi kututolea matatizo kama hawa lilivyosogea jiwe lao. Semeni inshallah. Haya, tunaendelea tena mbele kwa time inaenda, sijui kama tutamaliza. Wa wasaina al-insana biwalidayni hamalatuhu ummuhu, kisha anatoa sababu Mwenyezi Mungu, wenyewe wanaita illa, kwa sababu amemchukulia mimba mama yake wahanan, kwa unyonge, ala wahanin, juu ya unyonge. Wa fisaluhu fi amaini, na kumwachisha kwake ndani ya miaka miwili. Hapa Mungu anamsemea mama, Mwenyezi Mungu anamsemea mama, anamsemea mama amechukua ujauzito wetu wahanan ala wahanan. Ikiwa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake anakubali na ana appreciate kwamba ile ni tabu, ile ni dhiki. Jamani, hiyo ni dhiki kweli. Jana nilikuwa pahala nimealikwa, nilizungumzia masala haya. Kuna masala ya kusema wanawake hawawezi, wanawake hawawezi, wanawake hivyo. Unataka waweze nini baada ya kubeba mimba wewe? Hebu nyewe wanaume watupu mko hapa, hebu nionyeshe mtu mmoja anaweza kubeba mimba hapa, alafu nikufundishe dua. Unabeba mimba moja ya hatari, unakuja kuswali hapa, tunakuona tunapa ile ujauzito wa Sheikh Amdani miezi mitatu ile. Wewe unafanya mchezo kubeba mimba? Sio mchezo. Tuacheni ujeuri, tuacheni.
Jeuri wahnan, Mungu anasema wahnan ala, unyonge juu ya unyonge. Mama akiwa katika hali ile, jamani, inakuwa nusu mtu nusu mfu, nusu mtu. Tuwahurumie mama zetu, na lile ni jambo kubwa sana. Hakuna jambo kubwa duniani zito kama lile. Sikujenga, sikulima, sikupanda, sikuvuna, sikufanyaje, sijui kusomesha. Hakuna kitu kigumu zaidi ya ujauzito, hakuna. Mnanielewa vizuri eh? Ondokeni na hilo jambo. Hakuna, hakuna, hakuna. Vyote ni vya mtoto. Kuendesha gari, mimi mwanamume wewe, kwa sababu unaendesha gari ushabeba mimba wewe, unanichezea mimi mwanamume bwana, nabeba zege. Ushawahi kubeba ujauzito eh? Miezi 9, na wakati mwingine inagoma kutoka mwaka na miezi 2, haijulikani mchana wala usiku, vyakula vyote vinakuwa vibaya. Umeelewa vizuri eh? Alafu kutoka hapo anakwenda katika jambo zito zaidi sasa, ile mahadhi, siku unapokuja ule uchungu, we bwana, we bwana, we bwana. Kuna baadhi ya watu wako hapa kwa sababu ya kuzaliwa wao, mama zao mpaka leo hawajainuka vitandani, wameparalyze. Wapo hapa, wengine tunawajua. Wengine kwa sababu ya kuzaliwa yeye mama yake akapata kichaa, kile kifafa cha uzazi. Wapo hapa. Wengine wamepata ulemavu, ulemavu kabisa kwa sababu ya kuzaliwa fulani. Alafu sasa mimi nafanya kazi ngumu. Ushawahi kubeba mimba? Ushawahi kuzaa wewe? Mheshimu mwanamke, mheshimu mama, mheshimu dada, mheshimu shangazi. Kila ukimwona mwanamke pale mpe nafasi yake. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, acha udarueshi, pepo iko kwa wenyewe akina mama. Ndio maana Waswahili wanakuambia ukimwona mama yake mtu kama pepo yangu hiyo inapita, dili naye mtu huyo mpaka umaliza naye kwa salama usalimini. Wahanan ala wafiswaluhu, tazama, wafiswaluhu fi amaini, unamganda ndani ya miaka 2. Na hii Mungu ametumia fiswal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mwanamke, anamtaja hapa kipindi cha mtoto tangu kazaliwa mpaka anafika miaka 2, mama hasubiri simu juu ya matatizo yaliyompata mwanawe, hasubiri. Kwa mfano, mama yuko hapa anasikiza darsa, mtoto yuko nyumbani huko, basi likiwa linampata tatizo mama hapa anajua. Ndio wafiswaluhu fi amal. Hali hiyo ndani ya miaka 2 mfululizo. Waulizeni wakina mama tano. Anaweza kukaa unaongea naye, saa nyingine unaangalia sinema na mkeo, lakini mmekiacha kitoto mmekilaza juu ya kitanda chake. Ghafla unamwona mkeo anakwenda mbio ndani, teta, hey, alikuwa anaanguka, kambakisha yule mtoto mguu mmoja tu, lakini mwili wote ushaanguka. Anamwahi. Nani alimuondoa hapa? Wafiswaluhu fi amain. Automatically Mungu anampa hicho kitu mwanamke. Na wengine na wengi wao wanakwenda hivyo hata ukiwa mzima hapo sasa hivi, umri huo uliokuwa na wewe, ukiumwa mama yako anajua. Ukiwa na matatizo mama yanamuuma zaidi. Hali hanywi. Waswahili wanakuambia mtoto kwa mama hakui. Hukui kwa maana hiyo. Ukiwa mtu mzima, mama wakati wote anakuwaza wewe. Ukifika wewe una kiela chako, kumbe mwenzio ana 10,000 tu akupe. Ukiondoka tena mjanja anakwambia hii kwa wajukuu zangu. Anakupa wewe. Wafiswaluhu fi amain, wala sio ya wajukuu, sio anakwambia hii wajukuu zangu. Tena anamtaja mmoja, yule Nabili kampe, anakupa wewe, wallahi anakupa wewe, anakupa wewe. Nawe tena unaichukua unaenda kuleta, unatafuta mke mpya huko tena, imekuwa kidume. Mursalina.
Sallu ala nabi.
Siku tuliokuwa tunakwenda kwa Mursalina kwao, tumepotea njiani, lakini kufika tu Yule mama hakai chini, hainuki, afanyeje? Yani kahangaika. Mwisho kaja na mbuzi. Tulikuwa na nani? Sharifu uko wapi hapa? Huyu hapa mama yake kambeba mbuzi mzima mzima. Yani anataka kutuchinjia yule mama. Nikamwambia Mursalina, we tahadhari, njoo sana huko. Nikamwambia mama, wewe mbuzi hatumchinjie hapa, mtie kwenye V8. Tukamtia kwenye V8 tukaja huko. Na sikumpa, nikala peke yangu. Huyu hapa mama. Ilikuwa kazi kubwa. Jamani, huyo ndo mama eh? Kamwe usije ukasinywa kwa ajili ya mama eh? Kuna watu Magomeni hii nawajua hii, ghafla tu wameanza na maneno ya kijinga jinga, oh mama yetu mchawi, huyo kaharibikiwa. Nani? Waganga wanapenda kusingizia mama za watu wachawi na wake zenu. Leo niko vizuri, mtanisamehe tu.
Sallu ala nabi.
Leo niko vizuri. Mtu ghafla tu anakupigia mahesabu mama yako, yani mtoe siku hiyo hiyo, hakufai huyo. Mama yangu wewe ungeniona mimi ni Sam kama sio yule mama yangu. Mimi sina maneno na wewe kuhusiana na mamangu, niachie mamangu. Uvumilivu huo sina, hela hiyo. Msalim Mtume Muhammad. Allah. Oh. Asante mwamba. Umeona nimemtaja mama, mambo yamekuja. Nasema hivi, waganga na wake zenu. Ghafla tu anaibuka mtu, hane mimi bwana hapa tuondoke. Nini? Mama au mama tumtafutie pengine, mamangu nimtafutie pengine. Mbona yeye hakunitafutia pengine wakati niko katika tumbo lake? Huyu atakaa na mimi humo humo. Sawa? Vumilia tu, hata kama ana maneno mabaya, vumilia. Na wapo mama wengine wakianza kusema anaanza asubuhi mpaka jioni. We beba tu. Nibebe tu maneno hayo. Ndio maana yake wa intas, tuko mbele tutakuja mambo ya subira. Na tangu juzi tunaeleza mambo ya nini? Ya kusubiri. Msubirie tu. Umeelewa? Usianze tena kuja shekhe, mimi nyumbani bwana mtihani bwana. Mtihani mamangu bwana, mama. Ukianza hivyo tu mimi nakwambia Fatiha. Usianze habari mamangu hapo sasa. Wewe alikutupa, hukumkorofisha wewe. Leo kwa sababu umempata mwenzio tena ana mguu mnene. Ukikaa unauangalia ule mguu unatoa toa maji, unasikilizia tena mamangu mimi. Huyo ndo mama yako. Tumesema juzi hapa. Kuna baadhi ya vitu mtu hujichagulia, lakini kuna baadhi ya vitu haiwezekani na haiwezekani kabisa kujichagulia. Moja katika vitu ambavyo mwanadamu hawezi kujichagulia ni nani awe baba yake, nani awe mama yake. Automatically unajikuta Kawambwa ndiyo baba yako. Ukiibuka kijakazi ndiyo mama yako, ndiyo wako akakupa Mungu wao. Ujichagulii. Kunibna manshita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasab.
Sallu ala nabi.
Niko vizuri leo? Sawa? Sio tena tunaenda mama, kwa mama usio na mtano. Sawa?